Limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024 ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava leo tarehe 3 mwezi wa 4 2024. Makofi kwake.
Maeneo haya zaidi ya kilomita 6 walikuwa wanatembea kwenda sekondari, barabara kubwa. Mheshimiwa Rais akaiona adha hii, akaleta fedha milioni 584 wakajenga shule hii. Na shule hii hata mimi mkuu wa wilaya kushirikiana na hawa wenzangu, maana mimi ni Laigwana, ninaitwa Ole Mkalipa, nikija hapa hawa Masai wenzangu tulishirikiana kubeba mawe, kuchimba mashimo ya vyoo. Tulijitolea kwa sababu tulikuwa tunataka watoto wetu wasitembee mbali. Shule hii amepewa heshima Mheshimiwa Mbunge. Hapa tuna mambo yafuatayo. Kwanza, ukague, jiridhishe, kisha tunaomba ikupendeze utuzindulie shule yetu.
Sana, asanteni sana ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wananchi. Hapa tumekuja tumekagua klabu ya wapinga rushwa, tumepokea taarifa yao na Mwenge wa Uhuru umeizindua rasmi klabu hiyo. Lakini pia tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametupatia fedha shilingi milioni 584 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari hii ya Saashisha kupitia mradi wa SEQUIP. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia kwa sababu ameiona kiu ya wananchi wa Muungano kwa namna ambavyo walikuwa wakipata adha ya kutembea kilomita zaidi ya 8 kuja kwenda kuitafuta huduma ya elimu. Lakini baada ya nyie kuonyesha kiu hiyo na viongozi wenu kuifikisha kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ikampendeza na kuridhia kwamba mpate fedha kwa ajili ya ujenzi. Lakini kitu kimoja kimetufurahisha sana, ninyi nanyi mmetoa mchango wenu wa zaidi ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuunga mkono jitihada zile ambazo Mheshimiwa Rais ameleta. Jambo zuri sana hili. Ndugu zangu wananchi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumekagua, tulipokea taarifa ya ujenzi na kukagua mradi huu. Tumeona, tumepita katika maeneo yote, jengo la utawala, tumepita katika majengo yale ya madarasa 4 pamoja na ofisi, tumepita kwenye library kwa maana ya maktaba. Tumeona maktaba nzuri ambayo inaweza kuchukua wanafunzi 100 kwa wakati mmoja wakiwa wanasoma pale. Lakini pia tumepita katika maabara zote 3 kwa ajili ya wanafunzi kujifunza masomo yao ya sayansi kupitia vitendo. Lakini pia tumeona provision ya maabara nyingine ya jiografia. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeona jitihada kubwa na kiu ya wananchi, na wewe mwenyewe ulikuja hapa kuungana nao katika ujenzi hatua kwa hatua. Lakini jambo la pili ambalo limetufurahisha ni katika upandaji wa miti, miti zaidi ya 800. Ndugu zangu, tuko serious sana kwenye swala la upandaji wa miti, na hapa hatujaona ishara. Hapa tumeona kweli miti imepandwa, na sisi tukiona kweli miti imepandwa, maneno yetu hayawi mengi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, rai yangu, mkuu wa shule, hakikisha miti yote iliyopandwa inahifadhiwa vizuri, kila mtoto apewe mti wake au miti yake, aisimamie, ailee mpaka anapoondoka kidato cha 4, anamkabidhi mwingine wa kidato cha kwanza, anaendelea nao, atakaye kuja wanaongeza na mengine. Maeneo yetu haya yote yahifadhiwe vizuri.
Ninafahamu shule hii tayari imeshaanza madarasa yamekamilika vizuri. Sasa liko hapa linalomhusu mwenyekiti wa halmashauri na mkuu wa wilaya kuhusu ujenzi wa uzio wa shule hii. Hili mwenyekiti unaliweza. Wapambane, si ndio? Yeye apambane kuleta ukuta, mimi ninapambana kuleta mabweni kwenye shule hii. Nimezungumza na mheshimiwa waziri, tayari ametuma viongozi kutoka TAMISEMI wameshafika hapa. Mkuu wa shule, si ndio? Si mlipokea ugeni? Wameshaangalia, wamepeleka taarifa. Kwa hiyo mchakato wa kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni unaendelea kwa spidi kubwa. Hapa mheshimiwa diwani amewaambia kuhusu jiko, nimeshaleta fedha na zimeshapokelewa. Kazi kwako mheshimiwa diwani kusimamia. Umeme huu hapa, tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kusukuma umeme unawaka.
Niwaambie ndugu zanguni, kazi hii kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais hapa hatakiwi kuja kuomba kura, si ndio? Mama Samia oye!